Ukweli unaotuweka huru. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine nzuri. Tunamwomba aendelee kuwa nasi wakati tunajifunza masomo haya mbalimbali. Jana tulijifunza habari ya afya ya akili, maana yake kwa ujumla. Tuliona pia ambavyo afya ya akili inaathiri uwezo wa mtu, na tukasema kuna mzigo uzito wa kiuchumi ambao unatokana na watu kuugua magonjwa mbalimbali ya mwili lakini na kiakili, na tukaona mzigo huo ni mkubwa, economic burden, burden of disease. Tulimsikia Pastor Makoe hapa pia akituambia mzigo uzito unaotokana na magonjwa ya dhambi, magonjwa ya kiroho. Tuliona economic cost, alieleza hapa. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu tunaendelea kuona athari mbalimbali, na naamini masomo haya kwa ujumla yatatusaidia kuweza kuchukua hatua sahihi. Mfano, tuliambiwa Biblia ni ukweli unaolipa, na tulisikia pia mifano hai. Leo tutaendelea kujifunza juu ya afya ya akili. Afya ya akili ni uthabiti, kwa Kiingereza ni resilience. Tulisema jana Shirika la Afya Duniani linasema afya ya akili ni hali ya uzima moja, ambapo mtu hutambua uwezo wake mbili, na kuweza kuhimili vishindo vya maisha vya kila siku tatu, kuweza kufanya kazi na kuleta tija nne, na kuleta mchango wake kwenye jamii na kwa taifa tano. Sasa naamini kwa vigezo hivyo vitano, kila mmoja wetu anaweza kuanza kujipima na kuona kama anakidhi. Na tulisema pia ni hali, kwa hiyo ni kiwango, inabadilika badilika. Sasa leo tunajifunza uthabiti. Jana tu mtu aliniuliza akaniambia, sasa kama Mandela hivi aliwezaje kukaa gerezani miaka yote hiyo na akatoka salama? Aliweza kwa sababu tayari alikuwa na uwezo huo, alikuwa na uthabiti, resilience. Halafu alipokaa gerezani miaka yote hiyo, kwa kweli ni kipindi kigumu sana kuwa gerezani miaka 27, lakini alitoka mzima kwa sababu tayari alikuwa na uwezo huo. Kwa hata wakati anapita kwenye hilo tanuru la moto alikuwa anaweza kuhimili hivyo vishindo, na hiyo pia ilimuongezea zaidi uthabiti, resilience. Sasa resilience, uthabiti ni nini? Tutajifunza tena. Ni ile hali ya kuweza kuhimili mikiki mikiki ya maisha ya kila siku. Uwezo huo tunao ndani yetu, Mungu ametuumbia. Wataalamu wa vyombo vya usafiri, magari, wanatuambia magari yanapotengenezwa tayari kuna kifaa kimewekwa kwenye gari kinaitwa shock absorber. Sasa kwa kweli niligoogle hilo neno na ikaniambia ni kifyonza mshtuko. Msicheke, Google imesema ni kifyonza mshtuko. Ndio maana hiyo. Kwa kweli mimi ni mmoja wa watu ambaye nasubiri kwa hamu sana ile ahadi ya kwamba tutajifunza kwa Kiswahili mashuleni itimie. Tangu nikiwa binti mdogo mpaka leo bado. Kwa hiyo unaona tunapata shida. Kifyonza mshtuko, lakini Kiingereza inaeleweka zaidi shock absorber. Wanasema hiyo shock absorber inawekwa kabisa kwenye gari linapotengenezwa kwa sababu wanajua kwenye safari, njiani, barabarani kuna mashimo, kuna mitikisiko. Hicho kifaa shock absorber inasaidia gari kuweza kupita vizuri, kuchukua ile mitikisiko na kuisawazisha, alafu safari inakuwa laini.
bila kutikisika sana. Kisipokuwepo hicho kifaa au kikiharibika, hiyo safari inakuwa na mitikisiko sana. Vivyo hivyo Mungu alivyotuumba ametuwekea huo uwezo, uthabiti ndani yetu, resilience, kwa sababu anajua kwenye maisha kuna mitikisiko, kuna mashimo. Kwenye safari hii barabarani kuna mashimo. Kwa ametuwekea kabisa ili tuweze kuhimili hivyo vishindo vya maisha, mitikisiko hiyo kwenye maisha yetu kila siku, ile ya kila siku. Sasa uwezo huu nimesema tunao, kila mtu ameumbiwa, lakini unahitaji kujengwa na kukuzwa. Ni lazima kujengwa na kukuzwa. Unajengwa na kukuzwa lini? Wakati wa utoto. Unaona kuna watu wanapata shida wakati wanapitia changamoto mbalimbali na kuonekana kama wamevunjika kabisa. Ni kwa sababu huu uwezo haukujengwa na kukuzwa wakati wa utoto. Hicho ndio kipindi cha kuujenga. Kwa uwezo huu unatofautiana tofautiana kwa watu mbalimbali, lakini pia kwa mtu mmoja kwa nyakati tofauti tofauti kwenye maisha, uwezo huo unatofautiana, uthabiti wa kuhimili hivyo vishindo, kwa sababu kama tulivyosema jana, afya ya akili ni hali, it's a state, inabadilika badilika. Kwa hiyo ni kama kwa baadhi ya watu ni kama mpira ambapo ukiuchukua ukaurusha kwenye ukuta mgumu unadunda na kuruka mbali kabisa. Lakini kwa watu wengine ni kama mpira huo huo ukiurusha kwenye ukuta unadunda na kuangukia karibu. Na watu wengine mpira huo huo ukiurusha kwenye ukuta unavunjika vipande vipande. Ni kama mpira wa udongo au wa kioo. Na kwa kanuni ya fizikia inajulikana jinsi ya nguvu ambayo utatumia kurusha huo mpira na ugumu wa ule ukuta ndio utafanya ule mpira uende mbali zaidi. Sasa nasema hivi nikimaanisha hivi, uwezo huu tumesema tunao, lakini unajengwa. Jinsi ambavyo mtu atakutana na mikiki mikiki mikubwa tangu huko utotoni, ndio jinsi ambavyo atakuwa na uwezo huo mkubwa. Ndio hata mara nyingine mtu unashangaa, mtu amepatwa na matukio, limetoka hili, limeingia hili, limefuata hili, lakini yuko mzima, matokeo yake hajawa vile tunavyofikiria kibinadamu. Ni kwa nini? Kwa sababu uwezo huo anao mkubwa sana, anaweza kuhimili hivyo vishindo. Na sisi tunajua kwamba tunakuwa tunapopitia hizo changamoto. Sasa kuna mtu mmoja ambaye yawezekana haamini katika Mungu na anatamani nielezee hii dhana ya uthabiti, resilience, kwa maneno tofauti, lakini haiwezekani. Sina maneno mengine ya kuielezea kwa sababu ukweli ni kwamba hii ni dhana ya kiimani. Ni kitu ambacho ni cha kiimani, si jambo la nje, ni jambo la ndani Mungu ametuwekea. Na Mungu alipotuumba ametuwekea kwa sababu anajua tutakutana na vitu safarini. Baadhi ya mafungu, Pastor Makoe yuko hapa, mhubiri wetu mkuu, anatuambia mafungu mbalimbali kwenye Biblia, lakini na mimi siwezi kuepuka kusema haya ili nikuonyeshe kwamba Mungu anajua kwamba kwenye safari hii kuna hiyo mikiki mikiki. Mfano Yakobo 1:2, Yakobo 1 mstari wa 2 na 4 inasema, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungua neno lolote. Lakini Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 na 4 inasema, wala si hivyo, ila mfurahi katika dhiki, na mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, uthabiti wa moyo na tumaini.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 nasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu. Kuna watu wanapopatwa hayo mambo, wakati anapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha, anasema yeye Mungu, kwa nini? Kwa nini? Anasema msione kwamba ni ajabu, hayo ni kawaida. Mungu alikuwa anajua umo safarini, njiani yapo. Kwa ndio maana nasema hii ni concept ya kiimani, kwa sababu mtu kama hasomi neno la Mungu ndio yule ambaye akipatwa na jambo atavunjika, kwa sababu hakuwa anajua huo ukweli tayari. Na inaendelea kusema msiba ulio kati yenu unaowapata kama ni jambo kwa ni moto ili kuwajaribu, kama kwamba ni kitu kigeni kiwapachacho, kwamba msione kwamba hayo ni mambo mapya, ni jambo ambalo lipo. Hapana, ni mambo ya kawaida ya maisha. Lakini mafungu mengine anasema kwamba haya majaribu yanawapata ni kawaida ya wanadamu, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Lakini mimi nampenda Ayubu, yeye ndio mfano mkubwa wa uthabiti kwenye Biblia. Wakati anapitia hayo machangamoto, yuko kwenye tanuru la moto, yuko kwenye kikaango, anasema Ayubu 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Na tunajua dhahabu inajaribiwa kwenye moto. Uthabiti, ili uwe thabiti lazima upitie kwenye changamoto hizo ndio utoke vizuri. Hii ni afya ya akili tunaongelea, na pia kuna mafungu mengine kadhaa ambayo sitayasema. Sasa tumesema tunakuwa na mikakati gani ya kujenga uthabiti? Moja ni kule kwenye utoto, kuwawekea nyenzo mbalimbali. Ni kama mtoto sasa ana safari, kwenye begi lake tunaambiwa tuweke kitu gani? Kitu moja kikubwa kinachojulikana kinasaidia kujenga na kukuza uthabiti ni kuwaacha wapate kujifunza. Unajua kuna wazazi wengine, mtoto kama vile tuchukue mfano mtoto anayejifunza kutembea, anaanza kusimama pale, mzazi yuko hapo nyuma yake. Sasa ataweza kutembea kweli? Hawezi kujifunza kutembea. Kwa hiyo ni lazima kumwachia apitie hizo changamoto mbalimbali, ndio zinampa huo uwezo wa kuhimili vishindo huko baadaye. Kwa hiyo jambo moja kubwa ni lazima kumpa nafasi mtoto ya kujifunza. Tumwachie apitie changamoto, sio kila mara tunamfanyia kila kitu, tunamlinda hivi na hivi. Hapana, hii amsaidii baadaye atakapokutana na makubwa zaidi. Lakini kwenye hili nataka niseme, mara nyingine watu wanapopitia changamoto tunawaambia naelewa, naelewa, pole, naelewa unapopitia, unachopitia, amefiwa na mtoto au nini. Hapana, huelewi, yeye mwenyewe haelewi, wewe utaelewa wapi? Kwa zaidi kinachotakiwa ni kuelewa tu kwamba hizo changamoto hazifanani, hata kama ulishafiwa na mtoto, lakini yeye yawezekana uwezo wake ni tofauti na wako, kwa hiyo haiwezi kuelewa hali yake. Kwa ni kuwa pale kwa ajili ya kumsaidia. Lakini jambo lingine kubwa kabisa, hata sisi tuna ushahidi tukiwa tunapitia changamoto mbalimbali, ni kuwa na watu wa karibu ambao wanatusaidia. Watu wa karibu, tunashauriwa kuwa na watu wa karibu ambao ni kama nguzo. Hata sisi tunajua wakati unapitia machangamoto fulani ya maisha, kama kuna watu wa karibu, kwa kweli kunakuwa kuna wepesi. Kwa nyenzo kubwa mbili za kujenga uthabiti kwa mtoto, moja, kumwachia nafasi, kumpa nafasi ya kujifunza kupitia changamoto hizo ndogo ndogo huko utotoni, ili aweze kujenga uwezo kwa ajili ya baadaye. Lakini cha pili ni kujenga ukaribu, uhusiano wa karibu, upendo. Inakuwa ni kama nati zinafunga kabisa ile, hata wakati akipitia hayo matatizo baadaye anajua kuna sehemu tategemea. Hii ni kibinadamu, lakini kiroho ni Mungu sasa ndio anatakiwa pia achukue nafasi hiyo. Ndio maana tunasema ukweli ni kwamba neno la Mungu ndio litamfanya kujua kwamba hata hili litapita. Kwa hiyo ataweza kuvumilia wakati anapita kwenye changamoto ile. Lakini nyenzo ya tatu kubwa ni kujua saa ngapi pa kutafuta msaada. Mara nyingi watu wanaenda wanaenda hawajui. Kwa hiyo inakuwa ni kama mtu labda ni kama glass tayari ilikuwa ina nyufa, ilikuwa inasubiri tu hilo pigo moja ivunjike.
Kwa kama mtu akiwa anajua tayari, akiwa na uwezo wa kujua kwamba sasa nimefikia sehemu ambako naenda kuishilia, ajue kwamba hapa nahitaji msaada, siwezi tena, ina maana atasaidika kabla hajafika ile hatua ya kuvunjika kabisa. Lakini hata akivunjika, tunajua bado unaweza kuamka, kuokota vile vipande vipande na kuendelea tena, kwa sababu safari ni Mungu ndio anaiongoza. Mungu atusaidie wakati tunaendelea kujifunza juu ya afya ya akili na kutumia nyenzo hizo mbalimbali kujisaidia sisi wenyewe, lakini kusaidia wenzetu ili safari hii iwe nyepesi zaidi. Mungu atubariki.